Shalom, shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninayo furaha kubwa sana kuweza kuja mbele zako kwa ajili ya kuweza kushirikisha ujumbe huu muhimu sana kwa ajili ya utawala huu tulionao ambao unahitaji ushauri kutoka kwetu sisi ambao tumepewa dhamana na Mungu kwa ajili ya kuweza kutoa mashauri yanayoweza kujenga jamii. Ninayo mambo machache hapa ya kuweza kusema siku ya leo kwa Mheshimiwa Rais na utawala wake. Hii ni kwa lengo la kumjenga imara rais huyu wetu wa Tanzania na kumkumbusha mambo muhimu ya kiutawala ambayo pengine wakati mwingine kwa ajili ya kuwa bize anaweza akawa huwa anasahau. Mimi nina imani kubwa sana na Rais Samia, ingawa hakuchaguliwa, na imani kubwa sana naye kwamba ana kiwango kikubwa sana cha yaani ule uelewa wa masuala ya reconciliation, upatanishi. Ni rais ambaye kiukweli anapenda upatanishi, anapenda reconciliation. Na kwa sababu anapenda upatanishi, anapofika mahali kukuwa na watu ambao wamezoea ukatili na dhuluma, ni lazima tumkumbushe rais madhara anayoweza kutengenezewa na watu wa aina hiyo, nao watu wa aina hiyo nao waweze kuelewa madhara yanayoweza kuwapata wakati wowote ule jamii inapoweza kwenda kugeuka na kuwa kama wanyama baada ya wao kuwatendea ukatili kwa muda mrefu. Kwanza nataka tu niwaambie ukweli kabisa, Tanzania haitabaki kuwa hivi, haitabaki kuwa hivi siku zote. Tanzania itakuwa na kizazi kitakachogeuka, na hicho kizazi kinakaribia kabisa kuwepo sasa hivi. Kwa hiyo msijisahau kabisa wale watu wa umri ambao ni wa umri wetu sisi, wale wa miaka ya 70 huko na miaka 60 na mkadhani Tanzania itabaki hivi. Nadhani ni labda kwa kukosa elimu ya kutosha mnaweza mkafikiria hivyo. Tanzania itabaki hivi siku zote, itakuja badilika kabisa, itakuwa tofauti kabisa na hivi mnavyoona, kwa maana ya kwamba katika hali ya tabia, kama mmezoea Watanzania ni watu ambao unaweza ukawafanyia lolote tu alafu hawana neno, ipo siku mambo yatakuja geuka kiasi ambacho hamtakuja kuamini, hamtakuja kuamini. Kuna wakati ambao tunaita kibiblia wakati wa kisasi. Wakati wa kisasi cha Mungu ukiinuka, huwa watu hawajui hata wanachokifanya ni kitu gani. Huwa wakati utakuwa mbaya sana kwa viongozi ambao wanadhani wanaweza wakawafanyia jamii lolote wanalotaka. Wakati wa utawala uliopita nilitoa mawazo, nilitoa ushauri wa kutosha sana ili kumfanya rais aweze kuwa salama. Kwanza nilimshauri rais yule aliyepita aache kujenga chuki na wapinzani. Itamsaidia kujenga umaarufu mkubwa, kuweza kuwa na mbinu tofauti ya kuwashinda wapinzani bila chuki nao. Hiyo inamfanya mtu awe na nguvu sana afu aaminiwe sana. Lakini rais aliyepita alikuwa na hulka hiyo ya chuki dhidi ya wapinzani kabisa, na shahidi zipo nyingi za kutosha. Na mimi nilikwenda nikahutubia video moja ya kwamba kiongozi asiye na wapinzani, kiongozi huyo ni dhaifu, ni dhaifu sana katika masuala yote ya utawala. Yaani kiongozi yote asiye na upinzani, huyo ni dhaifu sana. Kiongozi yote asiyewapa fursa wapinzani awasikie jinsi wanavyoleta makeke yao, ni dhaifu sana huyo kiongozi. Kikwete alijitahidi sana kuweza kuonyesha umahiri katika uongozi wake kwa kuacha wapinzani wafanye mambo yao.
Rais Kikwete ana kiwango kikubwa sana cha ufahamu wa kidemokrasia, tena mkubwa sana. Nadhani sehemu hiyo naiona, naanza kuiona baada ya Magufuli, nilianza kuiona kwa Mheshimiwa Samia. Nilisema hivi, mpinzani wako sio lazima utumie njia ya kumchukia mpaka anaona kwamba ndio utamshinda, kwa sababu kumshinda mpinzani kuna njia nyingi. Kumshinda mpinzani sio kumzuia kufanya kampeni. Kumshinda mpinzani sio kumzuia maandamano. Kumshinda mpinzani sio kumzuia maandamano. Kumshinda mpinzani sio kumzuia kufanya mikutano. Anaweza kufanya mikutano yote, wewe ukachukua pointi ambazo wanakushtakia wewe kiongozi ulio madarakani, alafu kote alikopita yale waliyosema unakwenda kuyafanya. Umemaliza mpinzani. Tunaelewana vizuri hapa? Hata kwa sehemu ndogo tu unayafanya yale, unazimisha walichokisema. Alafu wakati yani unapomruhusu mpinzani kabla ya uchaguzi, unajenga misuli yako ya kumshinda mpinzani. Unapombana mpinzani kabla ya uchaguzi, halafu unajua kabisa utamruhusu kufanya kampeni wakati wa uchaguzi, atayaibua maovu yako wakati ule wa kampeni za mwisho za uchaguzi na atakumalizia hapo dakika tu. Kwa hiyo kiongozi bora ni yule anayeruhusu wapinzani ili amuone mpinzani anasemaje. Yaani mpinzani ana hoja gani? Usiporuhusu wapinzani hutasikia sauti ya wananchi. Wananchi mara nyingi sauti zao ni zinazosikika ni za upinzani. Yaani hamjanielewa? Viongozi wangu hamjanielewa. Hapa hii kazi ninayofanya ni kujenga vizuri misuli ya utawala wenu huo utawala wenu mlionao wa CCM. Lakini kiongozi ambaye anazuia upinzani anajitengenezea udhaifu na bomu kubwa litakalomaliza wakati wa uchaguzi. Kiongozi anayependa kudhibiti wapinzani anajitengenezea kuanguka kwenye kura na kutaka kushinda kwa kutumia maguvu kwenye wakati wa uchaguzi. Lakini kiongozi anayeruhusu wapinzani waseme, huyo atawashinda wapinzani kabla ya siku ya wakati wa kampeni, kwa sababu wapinzani watasema wanayoyaona yamepungua kwako, alafu utayashughulikia kabla ya kampeni. Labda niseme tu mimi nimesoma uongozi ngazi mbili, amini ngazi tatu. Nimesoma uongozi ngazi ya certificate ya kimataifa ya masuala ya utawala. Wale waliosoma hii certificate wanafahamu kwamba kiongozi, anasema kuna tofauti kati ya kiongozi na mtawala. Tunasema kiongozi mzuri kwenye jamii ni yule ambaye ni kiongozi, sio yule mtawala. Kwa mfano, mheshimiwa aliyepita alikuwa kama mtawala, ndio maana hakuweza kusurvive muda mrefu. Kiongozi mzuri huwa anatangulia mbele kufanya mambo ambayo wananchi wangetaka kuyafanya, manake anawahi kuyaona mambo ambayo wananchi wanataka. Kiongozi mzuri huwa anaonyesha njia. Kiongozi mzuri huwa yeye anatangulia kuona mambo mabaya kabla wananchi hawajaona. Kiongozi mzuri huwa anasikiliza kelele za wananchi, kwa sababu madhara ya kiongozi kuto kusikiliza kelele za wananchi, wananchi siku wakinyamaza, hujua wanajiandaa kwa ajili ya action, na action yao huwa inatokea wakati wowote. Sasa niseme kwamba isije ikawa utawala huu na wenyewe ukaingia kwenye hatari ile ile. Kwanza niseme wazi kabisa kwamba utawala huu uliopo sasa hivi hauko salama, na wapendwa ndugu zetu wana usalama ambao tunawapenda sana, mnatulindia nchi yetu vizuri. Kwanza Mungu awabariki sana, lakini waambie kabisa Mheshimiwa Rais wetu, nyinyi wana usalama si mko nje ya Mheshimiwa Rais? Hata wale walio maafisa usalama walioko ndani sio kwamba wanajua yote, hawajui yote. Mimi nawapeni siri sasa. Kuna kundi la watu walioko ndani ya utawala huu ambao ni wa makundi mawili, na hii ninavyosema makundi mawili haijasemwa na nabii wote. Manabii wengi wamekurupuka wakiangalia tu hali hivyo ndio wanakurupuka wanasema. Mimi sikurupukagi, huwa napata taarifa za kiufunuo kabla. Nimemsikiza nabii mmoja anazungumza kitu ambacho nilizungumza Wakati Samia anaanza utawala, ndio amezungumza juzi hapa. Nilisema inabidi atawale kwa fimbo ya chuma. Akitawala kwa fimbo ya mti, nchi itamsumbua. Fimbo ya chuma haina maana kutesa watu. Fimbo ya chuma maana yake utawala wa sheria. Fimbo ya mti maana yake utawala wa neema, yaani huruma huruma hivi. Ndio maana hizo fimbo mbili. Sasa utawala huu umekwenda kwa fimbo ya mti badala ya chuma, na ukaruhusu makundi mawili wameingia ndani ya utawala. Kwenye utawala huu kuna wanafiki alafu kuna wasaliti. Ni makundi mawili yapo katikati ya kundi hili la Samia. Ana wanafiki na wasaliti. Sasa hatari kubwa ni hawa wanafiki. Wasaliti unaweza ukawagundua mapema, wanafiki wagundui. Yaani wanafiki wanaweza akawemo hata ndani ya jeshi la polisi. Wanafiki wanaweza akawemo hata katika maafisa usalama. Wanafiki wanaweza wakawemo kabisa kuwa miongoni mwa watu wa karibu sana. Mheshimiwa Rais na kabineti yako, nataka nikusaidie kitu. Nimekwambia nimesomea ngazi ya certificate ya kimataifa. Wale waliosomea hii ilikuwa inaitwa The Million Leaders Mandate. Million Leaders Mandate. Nimesoma kile chuo cha Kimarekani. Nimesoma masomo ya National to Nation University, ambapo kuna watu wengi kadhaa kidogo wamesoma pia. Hii ndio nimesoma ngazi ya diploma pamoja na degree ya kwanza, na yote na dini na mambo ya uongozi na maendeleo ya jamii. Uraisi ni mfumo. Ukiweka mfumo mbaya, utawala unakuwa mbaya. Kwa sababu uraisi anaweza akawa rais hata mtoto wa miaka 9 ama 10. Msio na elimu mnaweza mkashtuka sana, kwa sababu hamjui mambo ya utawala yalivyo. Msio na elimu, lakini wenye elimu wanasema ni kweli, kwa sababu wanajua katika mifumo ya utawala ikoje. Yaani utawala anaweza katawala yoyote, hata mtoto wa miaka 9 anaweza katawala. Ikiwa mifumo imeshatengenezwa, anaenda kwa mifumo kwa kushauriwa na washauri watu wazima kwamba hapa huwa tunafanya hivi, baba yako alikuwa anafanya hivi, kiongozi alitangulia alikuwa anafanya hivi, kwa hiyo watafata hivyo. Lakini ikiwa hakuna mifumo thabiti, ni mbaya sana. Hii vurugu iliyotokea juzi kuwavamia wapinzani na kuwatenda jeuri, madhara yake ni makubwa sana kwenye jamii. Unajua kitu ambacho mnasahau watu wa CCM ni hiki, ama wale mnaotumikia serikali ya CCM, mnachosahau mara nyingi ni hiki: hamna uweredi wa kiuongozi na wa kiutawala wa kuweza kufanya hayo mambo kiusalama, kwa sababu unapofanya ukatili kama ule mliofanya pale, kunatokea madhara matatu yanatokea pale. Amini, madhara matatu. Jambo la kwanza, unachukiwa na kundi linalomkubali huyo mtu. Kwa hiyo akili zao wengi wanaowatesa wapinzani wanafikiri wanachukiwa na Chadema peke yake. I'm telling you, haiko hivyo. Yaani ukimtesa Tundu Lissu ama ukimtesa Mbowe, watakuchukia kwanza Chadema, hiyo ni moja. Watakuchukia familia yake, mbili. Watakuchukia kabila lao, tatu. Hata kama nchi haina ukabila, watakuchukia. I'm telling you, kwenye mambo ya kikanda yale utachukiwa tu, kwa sababu unaomtesa ni kabila yao na wanampenda. Kwa sisi viongozi, watu waliosoma mambo ya uongozi tunafahamu jinsi ya kudili na matatizo. Alafu utachukiwa na dini yake alionayo. Kwa mfano, umemtesa Mbowe, unadhani Mbowe haipo kwenye miongoni mwa dini hizi? Unapomtesa Tundu Lissu, unadhani haipo kwenye miongoni mwa dini? Nataka tu niwape ufahamu mwelewe hatari ya kufanya mambo ya kikatili kwa watu msiowajua, ambao tena hasa wana majina, mfano viongozi wa dini ama viongozi wa siasa. Mwe makini sana mnapodili na hao watu, kwa sababu Mbowe anasali, ana kanisa, ana kundi la kanisa, ana maskofu wanaomkubali kama hamna habari. Wengine wala hawako Chadema, tena wengi hawako Chadema. Huyu Tundu Lissu ana viongozi wa dini wanaomkubali, na sio kwamba wapo Chadema, wako CCM wengine. Kwa nini? Anatoa zaka, anatoa sadaka huko.
Unafikiri mtu atafurahia kuona muumini wake amenyanyaswa na polisi wa utawala huu? Unajua muangaliage mbali sana mnapochukulia hatua watu, eh? Hamwangaliage mbali sana. Na mimi nipo kwa ajili ya kuelimisha watu waweze kuwa weredi katika utendaji wa kazi wao wa kipolisi ama utendaji kazi wao wa kiutawala. Samia hata siku moja sioni moyo wake ukiwa unataka kutesa watu. Kwa mnapotengeneza mazingira ya kuwatesa watu. Alafu jambo la kushangaza, tungetarajia waliombaka huyu binti ndio muwavamie muwatese kweli kweli. Tungetarajia hawa ambao wanapoteza watu kama hawahusiani na nyinyi wana usalama, ndio mngekuwa mnawakamata alafu mnawaonyesha jinsi mlivyo wajeuri. Lakini ni hatari kubwa kwenye jamii tunaposikia mambo mengi ya utekaji, tunaposikia mambo mengi sana ya ukatili, lakini mnapodili nayo hayo mambo ya utekaji na ukatili, sivyo mnavyodili nayo kama mnavyodili na wanasiasa. Nataka niwatahadharishe, kudili na mwanasiasa kwa ukatili ni mbaya zaidi. Ni heri udili na mtu aliyebaka umfanyie ukatili wote unaotaka. Heri udili na jambazi, hata useme ulimpiga risasi nyingi, watu watasema afadhali askari watakupongeza. Lakini kudili na mtu ambaye anadili na jamii kwa ajili ya kuibua mambo ya kwenye jamii kwenda kuyaainisha, unataka utumie akili sana kudili na watu kama hao, kwa sababu unaweza ukachukiwa na watu ambao walikuwa hawaichukii serikali. Mimi simo katika, yani sina kadi ya CCM, sina kadi, ila nishawahi kuwepo na kadi ya CCM. Baada ya ukatili ule uliokuwa unatendewa wanachama wa Chadema miaka ile, niliishia pale kuwa na kadi ya CCM na sikutaka kadi yoyote tena ya siasa. Niliona ni uchafu wa hali ya juu siasa. Kwa hiyo nimebaki ni mwelimishaji. Ni hatari kubwa hiki kilichofanyika Mbeya kuendelea kwenye nchi. Nampongeza sana Emmanuel Nchimbi, huyu amekomaa sana kisiasa. Huyu mtu amebeba tunu ya amani. Niseme tu kwamba ni hatari sana mnachodili nacho. Kwanza mnamchafulia rais. Kuna mambo matatu yanatokea kabla hujadili na mtu katika masuala ya kiutawala. Kabla hujadili na mtu mambo ambayo tumesoma kiutawala, kuna mambo matatu ya kuzingatia. Lazima ujue unayedili naye ni nani. Uangalie, je, ana kundi la watu au hana. Usikurupuke tu kama robot unapodili na mtu. Sio kama robot. Hata kanisani sisi tu tunaangalia hayo. Unapoona shemasi amefanya kosa, unamwangalia kwanza impact yake kanisani ikoje. Ukimshikashika vibaya unaweza ukaligawanya kanisa vipande viwili. Watu wote wenye akili wanaelewa hichi ninachosema. Eh? Lazima la kwanza ni nani unaodili naye, yaani ana nafasi gani kwenye jamii. Pili, ana kundi lake linaenda kiwango gani, kwamba yeye ni mwanasiasa, je, anasali, ana dini gani? Kama ni Uislamu ujue utachukiwa na hilo chama, utachukiwa na hao watu wa dhehebu hilo ambapo yupo. Kumbuka na wewe una waumini humo, una wanachama humo ndani wa chama chako kingine, afu umemuumiza mtu. Ndio maana kipindi cha Mheshimiwa Magufuli tulimfurahia sana kwa ajili ya mambo alikuwa anafanya, lakini binafsi na watu wengi sana tukikutana, hata watu wa dini tukikutana kwenye vikao vyetu, yaani yule bwana tunasema alituudhi sana pale alipokuwa akichukulia hatua za ukatili watu wa vyama vya upinzani. Sisi sio wapinzani, lakini hatupendi ukatili ufanyiwe watu. Yaani hatupendi mtu yoyote afanyie ukatili. Utawala wote tukiona unafanyia ukatili watu wengine, tunaamini kwamba unaweza kutufanyia ukatili hata sisi. Hatuwezi kupenda utawala huu. Hili jambo likome kwenye jamii. Nasema wazi kabisa, ili msimchafulie rais katika uchaguzi ujao. Hili jambo la kuvamia tu wapinzani na kuwafanyia ukatili likome. Na kama mnataka mtengeneze mazingira ya hovyo na washauri, endeleeni kwa spidi kubwa, muongeze zaidi, mfanye hivyo zaidi, afu mtakuja nielewa hichi nilichokuwa nasema leo. Hatuwezi watu wa dini, viongozi wa dini, mnafikiri mnaweza mkakaa nao kwenye vikao mkafikiri wanawapenda, kumbe huku washawashauri watu wao kwamba hiki chama ni kibovu, kina ukatili. Ogopa sana unapokuwa na wanafiki. Hii safari nimekwambia movement ya utawala huu inatembea na wasaliti na wanafiki. Kwa sababu rais yuko majira ya sita. Watu wengi wanapenda kutoa viunabii unabii vyao vya ovyo ovyo, havina hata mashiko kwa sababu hawaelewi. Lazima unapotoa unabii uelewe ni majira gani, roho gani inatenda kazi kwenye nchi. Majira ya taifa, tuko majira ya 6-6. Tuko majira Taifa linatembea ndani ya miaka 60 ya uhuru na rais wa sita. Ni majira ya sita sita. Kuna nini ndani kwenye majira ya 6-6? 6-2? Maana yake ndani yake kuna mambo ya usaliti, kuna mambo ya unafiki na kuna mambo ya chuki. Sasa ili la chuki likisababisha mdili nao vibaya hao mnaowachukia, ujue madhara yake ni makubwa, kwa sababu haya majira tulionayo ni majira ya mtawala aliyopo kuchukiwa. Yaani ndivyo ilivyo kwamba mtawala aliyopo bila hata sababu anaweza akachukiwa tu. Yaani ndio majira. Na huyu ni ujumbe kwa rais kwamba ni utawala unaochukiwa hata kama umefanya mazuri. Namba 6, na niseme wazi, lipo jambo nitalisema wakati mwaka unapinduka. Mungu atanipa neema ya kuwepo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nilisema hili jambo, ndio maana aliacha. Sasa nikasema hapa manabii wakaanza kupata kiki za kusemea. Nimekuwa na hekima sana siku hizi sababu kuna manabii wa viigizo wengi sana. Nitalisema na linamhusu rais, ili rais huyu aweze kuingia katika ule uchaguzi akiwa salama na watu salama. Mambo yanayoendelea yanatakiwa yakome, yatachafulia utawala huu vibaya. Nimewashauri, naomba mzingatie. Nabii wa Ishara Tanzania, raia mwema nayependa maendeleo. Amen.